Mnamo tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024, kikao cha wanaume waliweza kukaa, wanaume ambao hawajaoa, na wakisimamiwa kikao hicho na mwanaume aliyepitia uzoefu kwa muda wa miaka mingi baada ya kuwa ameoa. Na haya mapendekezo ndiyo yaliyofanyiwa maamuzi kwamba wanaume wote waweze kuyafuata. Kwanza, mwanaume anayepaswa kuoa awe angalau ana miaka 25 na kuendelea, na awe na kipato kisichopungua milioni 8 kwa mwezi, sawa na milioni 2 kwa wiki. Pendekezo la mwanamke anayepaswa kuolewa anapaswa kuwa na vigezo vifuatavyo. Kwanza, mwanamke anapaswa angalau awe amefika kidato cha nne au zaidi, awe na kigezo cha kukifahamu lugha ya Kiingereza. Hapa tulijadili kwamba haiwezekani unataka kupata hata appointment za kuweza kukutana na watu wenye kujua lugha. Unataka kukutana na watu nyumbani wanafahamu lugha, wanataka kuzungumza naye angalau hata Kiingereza, na wewe mke wako hajui Kiingereza, unaishia kumfukuza jikoni. Maswala gani haya? Angalau wajue lugha ya Kiingereza. Ikiwa hajui lugha ya Kiingereza, angalau sasa upande wa pili wa kikao uliweza kujadili namna gani inaweza kumsaidia huyu mwanamke akafanikiwa kuolewa na huyu mwanaume. At least basi awe na pesa, awe na uwezo wa kumiliki makampuni, sio uwezo wa kumiliki makampuni, awe na makampuni, ndipo atapaswa kuolewa. Sasa hivi tunakwenda kwa kupumzika kidogo. Tukija tunakuja na mapendekezo ya mwisho ya mwanamke anayepaswa kuolewa. Asanteni, mimi ndiye mimi ambaye mimi nimewasomeni haya maandishi ambayo nimeambiwa niwasomeni, na kama mwakilishi wa mapendekezo ya kikao. Asante.